Ni taswira ya maji taka kutoka majumba ya Olmoran, maji taka ambayo yameelekezwa kwenye barabara.
Now we have issues with sewerage. As you know, Kitengela, we don't have any sewerage system, so we use soak pits and biodigesters. So what is happening here is that now you can see from here, we have raw sewage coming from these developments, and we have not seen any action taken either by the county or by the residents who live within the estates.
As you can see, the sewage, actually, at the end of the day, I'm the biggest sufferer. You can see it is moving from there, going down to my house.
Ni hofu, masaibu na mahangaiko kwa wakaazi wa hapa yanayotokana na maji taka.
Shida yetu hapa tunaona ni kama NEMA imelegea kwa utendakazi wao, kwa sababu tumewazungumzia mara nyingi wamekuja hata wameangalia mahali hiyo maji taka inatoka, wanapitia pale, sijui kama wanapewa kakitu kidogo, wanaenda wanapotea tena.
Aidha, barabara ambazo wenyeji wamekuwa wakijitengenezea zimeharibika kutokana na maji taka.
Right now, as we talk today, we are waiting for the machines to come and start greening our roads, because we have contributed as residents, and we do this every other year, and it becomes very expensive. We started with contributing 500, now we went to 3,000, now we are talking about contributing 15,000 shillings for every homestead. And this happens every twice in a year, so it is too expensive for us.
Sasa wenyeji wa hapa wanaomba idara ya afya ya umma na mashirika yanayohusika kuingilia kati kulinda afya yao na kuhakikisha barabara zinarekebishwa. Christine Musa, K24, saa 1.